28.
Eh?
Lita 28.
Lita 28 zimeingia.
Eh. Point 8 na
30 mara 8 320, si ndio? Tatoboa.
Tatoboa.
Kwa neema. Abiria huku nyuma wako wapi?
Hata supermarket.
Hapo. Captain Slow. Nakuona Captain Slow uko faster leo.
Na maua, nawai maua.
Kitulo.
Eh, sitaki kuchelewa.
Tushaondoka Njombe wangu. Njombe kitu kinachoonyesha kwamba huko Njombe ni kanisa na soko. Kuna kitu gani kingine wewe hujachukua? Eh?
Kwa hapo watu hawajui kama tuko Njombe.
Haizi ukimwambia mtu huku Njombe huku anajuaje huko ni Njombe? Ile kanisa pale Roman Catholic na soko ndio vitu vinakuonyesha huko Njombe. Makubaliano ujue ya safari tunatoka Dar ni kwamba Show alisema yeye hatoendesha. Ata direct. Gimbo nzito.
Kwani mtumiwa anasemaje?
Gimbo nzito. Wewe msikia kakako na kiteteo hapo zaidi ya gimbo.
Mtumiwa anasemaje?
Yuli, leo tuko siku ya ngapi?
Leo siku ya nishasahau hata siku ya saba.
Ya saba, si ndio? Ya saba.
Mbona kama ndio inaisha inakuwaje?
Off-road ndo inaisha hivyo.
Hamna bwana, tuongeze siku mbele.
Off-road ndo inaisha. Lakini sawa, tumwachie show gimbo siku tatu zilizobaki. Kitambi chote hicho kinaisha.
Ah.
Nakwambia. Nisifuatane na Joshua, sio?
Wewe tembea 100.
Kwenye mlima mwenzenu nimejititimua huku.
Tuna upgrade sasa hivi, tuna maintain speed 100.
Mwambie tulikuwa tunajaribu ku keep up.
Kwenye mlima mimi itabidi nijitutumue kidogo, yani kama lori, yani nikiteremka napanda, ukipanda na 60 mimi nateseka.
Nimegundua kitu kimoja kwamba Hilux anateseka sana.
Kuna mwingine kwani?
Anateseka na yuko lami. Kwa nini? Kumbe tumetoka Nyasa. Nyasa ni kule chini.
Kama
Tunaendelea tukaanza kupanda. Maana tumepanda tumefika Luila, si ndio? Tumefika wapi? Litui, si ndio? Litui tumepandisha kidogo, tumefika Ludewa, tumepandisha kidogo, tumefika Njombe. Sasa hivi sasa tunapandisha tena zaidi kufika Makete ndio tukaione nini? Kitulo. Sasa bwana, hii milima hii. Hilux anateseka. Yaani kama hatujamwacha hata kilomita 3 sijui. Kwa sababu haonekani kwenye ramani, hapatikani kwenye radio call. Oh, Joshua. Kwa our story ni tunaweza tukapita hapa katikati, sio?
Goma.
I say.
Joshua sasa amesema sana. Amesema ameona mlima kule mbele.
Joshua anatushangaza.
Mnatumia mimi. Okay.
Yo, they could never make me hate you. Even though what you was doing wasn't tasteful.
Yaani unajua hii gari sinavuta mbele.
Even though you out here looking so ungrateful, I'ma keep it moving, be classy and graceful.
Kwa muda nakata kona, kona kali, nakata na spidi kubwa, una put so much stress kwenye,
I told them it's no friends in the game, you ain't learned that yet.
Spidi kubwa unamaanisha spidi ngapi?
All the bitches you came over don't burn that yet.
yaani kama hivyo unaona kabisa kwamba una muda una struggle, inabidi ushike breki nyingi eh.
Cause they want respect, but they didn't earn that yet. Self-righteous in the title, but they swearing on the Bible that they love you when really they no different from all your rivals.
Subiri mwanangu hapa.
But I still don't wish death on them. I just reflect on them. Pills and potions.
Kwa mwanangu hapa tuko wapi sasa hivi?
Hata sijui mwanangu, ni swala la kuuliza. Hata sijui.
Kuna sheli inaitwa Beni.
Lakini kama umegundua, sawa. Sababu ile fog nzuri.
Safari paki hapo. Au nenda kule mbele, nenda kule.
Ile fog nzuri.
Eh? Unasikia hiyo?
Eh?
Unasikia nyuma navulia kiki kiki.
Huko nyuma?
Wapi? Uko hapo juu. Sasa mwanangu, hapa tulipo ni Ikonda.
Wapi?
Ikonda.
Ikonda.
Mimi sijisikii vizuri, hata mimi masikio sisikii, yani yameziba, lakini tuko Ikonda. Ikonda ndo hospitali ambayo ilikuwa imespecialize kwenye mifupa. Zamani kama unakumbuka, mtu yote akivunjika mguu, sio akifanya nini, lazima tumpeleke Ikonda, tumpeleke Ikonda. So tuko hapa.
Ndio ipo huko. Watu wa Njombe au watu wa Tanzania?
Ah, sio Tanzania blaza, Southern Highlands.
Tanzania.
Tanzania mtu atoke alikotoka aje Ikonda huko.
Hasa ilikuwaje zamani na huku lami ilikuwa haipo. Watu wagonjwa walikuwa wanafia njiani.
Oya, ilikuwa tatizo, ilikuwa tatizo. There was a problem, lakini the hospital ilikuwa inatoa huduma haswa. Na sasa watu wa mifupa Ikonda.
Noma sana.
Ndio tuko hapa.
Anyway, poa, tunakata tukaweke grease.
Eh?
Tuweke grease kwenye propeller shaft.
Ndio nikipigia jinsi mara moja. Piga hapo. Ngoja. Ngoja.
Mzazi.
Oe.
Kwema?
Wema mwanangu.
Ushindi.
Ah, sio ushindi mwanangu. Kwenye milima mnaninyanyasa sana kwenye milima.
Ndo vumilia tu baba. Hamna namna. Tangulia bro. Tangulia.
Nasubiria abiria wangu.
Manka yule pale. Kwa Walter, eh? What's the worry?
Mwanangu, sasa hivi ni saa 10 dakika 37. I'm told Kitulo anafunga saa 12. Na hapa mpaka Kitulo ni kilomita 63. 30 za lami, 33 za rough road. Na sasa hivi ni saa 10 dakika 37.
Basi tupige gia, tupige gia. Sasa mtaona mteremko kama hivi. Hey. Hapo utampenda. Siki view kule milima hiyo. Ila unajua bwana, tunaipondaga tu serikali kwamba wao serikali haifanye kazi, lakini wazee, wewe mwenyewe ungekuwa serikalini wewe, kwa sehemu ambazo tumepita hii, so yani tangu tumeanza hii safari na kuna maeneo tumekuta lami ipo yani ambayo ni hata mwenyewe utegemei. Umeona? Mpaka sio poa.
Power on. 11.
Joshua, Joshua vipi? Can you keep up, boy?
Sema
Umepewa heads up lakini bado umeshindwa kutoboa. Bado kilomita 15 kufika Makete.
15.
Bado kilomita 15 kufika Makete. Na tunatakiwa tufike pale saa 11 dakika 15 ili tuweze kutoboa Kitulo on time. Tushamwacha tayari. Sasa nilikuwa nasema kwa maeneo ambayo tumepita sehemu zote hizi na barabara ambazo tumekutana nazo zimewekwa lami. Hata utegemei, yani maeneo ambayo utegemei lakini yana lami. Sasa kama huku sasa hivi unaona milimani kabisa, lakini kuna lami ambayo yani ni kali. Of course hii inaonyesha hii lami imejengwa recently. Lakini still lazima uwape hongera zao wahusika. Wabunge sijui akina nani wanajua wenyewe. Umeona? Kana kwamba one thing ambayo tumejifunza off route ni kwamba sehemu zote ambazo zina lami ambazo hutegemei ni kwa sababu kuna mchongo.
Na Njombe unajua imebarikiwa sana eh?
Na nchi yetu imebarikiwa, kila sehemu kuna michongo yani. Ni swala tu la
Mbao, maparachichi.
Tunaona kama huku kuna mbao sasa hivi umewekewa lami kabisa ya kubwa ya kisasa kabisa.
Sasa ile barabara jana tulipopita wakati tunakuja Njombe. Nafikiria kwa nini imewekewa zege.
Kile kipande kiliwashinda kile.
Kile kipande
Kile kipande kikubwa kile.
kwa kigumu naona kile, aidha kiwa kina maji wakaona isiwe kesi wakakichapa zege.
Vipi jamani?
Jamaa anajifanya kazi kipi on eh? Jamani, baridi inazidi kuwa kali. Temperature sasa hivi nasoma 17 outside na inazidi kushuka tu. Nishawahi kutana huu mlima Talani sana.
So I have a theory. Kila sehemu ambayo tumepita ina karakta yake moja ambayo ni inaitofautisha na sehemu nyingine. Tulipokuwa tunatoka Dar kwenda kuitafuta Lindi, sehemu nyingi, yani hamna njia tumepita ina madaraja mengi kama hiyo.
Yeah. Tokea Dar kuta Lindi madaraja ni mengi.
Madaraja ni mengi sana.
Lakini I think sababu ile region ina mito mito mingi.
Hii ya jana tuliopita mbona ilikuwa yenyewe madaraja mengi.
Hii tuliopita sasa hivi ina kona
Ya jana tuliotoka wapi kule Liuli, si ndio?
Liuli,
Kwenda Litui.
Kuja Litui mpaka actually mpaka liseme Ludewa.
mpaka Ludewa,
Madaraja yalikuwa na mengi.
Lakini kufananisha na Lindi,
Na Lindi unajua kipande kipi ambacho ndio kina madaraja mengi? Kuanzia Rufiji.
Kuanzia
Rufiji kukuta mpaka kufika na Ngurukuru mpaka Lindi. Oh, madaraja ni mengi.
mengi, yaani kuna daraja lina hadi, yani lina hadi Roman 9, yani jina lake limeanzia labda Abel 1, Abel 2 mpaka Abel 9, hilo daraja.
Ah, kwa sababu ni mto ule ule sema unakuwa na streams tofauti tofauti, kwa hiyo yeah, niliona hicho kitu.
Sema at some point Makete. Ila mimi nakumbuka ilikuwa Makete.
Njombe.
Ilikuwa inaongoza kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Njombe si mpaka sasa hivi inaongoza. Eh?
Nadhani kwa sababu gani?
Hapo tumuulize, kuna mkazi tunaye hapa.
Si baridi?
Ah, kwa watu huko wanapenda sana kangono. Kwa sababu ya baridi.
Baridi. Wewe angalia hii hali ya hewa huku. Angalia milima imejaa mawingu. Watu wanaishi kule. Mawinguni kule. Imejaa baridi huko, hapo mtu anataka umwambie nini?
Watu wataishije?
Lazima atafute joto.
Watafute other means. Okay.
Kwani sehemu pekee ambayo yenye baridi sana ni Njombe.
Na kuna Njombe, Mufindi. Hapo Kitulo penyewe tunapoenda. You know. Na kama watu hawajui, by the way, according to David na watu wake, Kitulo ndo the highest peak in the southern region. It's a plateau. Unajua eh? Sijui kwa Kiswahili inaitwaje, lakini iko juu sana na ni plateau, kwa hiyo kibaridi chake sio cha kitoto. I guess tutafika, tutajua tukifika. Ila mpaka dakika hii tunavyoelekea tu huko kwenyewe, yani mazingira haya disappoint. Hali ya hewa inatuonyesha kabisa kwamba bwana, I won't be very forgiving.
Ah, natupiga
Eh?
baridi.
Sasa kama wangu, unajua mimi asubuhi nikaona kwamba ile mgongo unaniuma. Lakini in reality haikuwa mgongo ule.
Kumbe umekaza.
Kilikuwa ni kichomi nafikiri.
Umesema bado kilomita ngapi?
Kilomita 11.
11. Tuko ndani ya muda bado lakini.
Tupo ndani ya muda, maana sasa hivi saa 11 na dakika 1.
11 dakika?
Na dakika 1.
Ah, tunalisa.
Tuna 10 minutes.
Kwa hapa tunatakiwa kila dakika tukate kwa dakika sekunde, kila kilomita tukate kwa dakika moja.
Dakika 1, yes.
Standard, si ndio? Ambao wakati tumetoka nani tulipima kwamba dakika moja, kilomita moja tulikuwa tunatembea sekunde ngapi? 30 na ngapi?
34.
34. See? Au Joshua talani sana hii milima hii.
Sasa cha kufanya kama sisi tukiwahi labda na dakika 12 hivi, kwani tusinunue sisi hivyo vinywaji?
Eh.
Costa Shopping Center.
Hapo hapo ni kusoma. Tua. Tukiingia rough road sasa. Tukiingia rough road. Wewe tembea.
Upload.
Ili bado kilomita 30.
Sasa ikajua kuingia.
Ah, rough road inaisha hapo mbele, lami inaisha hapo mbele. Ili uwahi kule Kitulo. Johari yuko wapi?
Yaani.
Pale. Naam. Ndio. Hapo poa. Ngoja nakupigia sasa hivi. Johari, kuna unafunga saa ngapi Kitulo?
Wanafunga saa 12. Sema system inafungwa saa 1 usiku kwa ajili ya kufanya malipo.
Okay. Kwa wasio wanaweza katupokea lakini.
Anaweza kupokea.
Umeongea nao, umefanya nao mawasiliano kwamba tu.
Tunaongea. Amesema tujitahidi tufike kabla ya saa 1. System inafungwa saa 1.
Ah, poa. Nani? Barabara ni mbaya sana kwa nini?
Barabara nasema ni ya road, lakini ni ya kawaida.
Kilomita 30. Ah, ndo hii hapa eh. Naenda kukutana kule mbele kule, si ndio? Inaenda kuungana na hii hapa. Hii ni maana hapa kuna hii njia naambia hapa nirudi we. Mpaka kule.
Bansho.
Oh, hapa kuna njia hii hapa.
Ndio hiyo nakwambia tuingie hapa.
Ah, poa. Joshua ameshaingia hiyo? Eh, mzee baba nimekusoma. Ngoja tunapiga chini hapa. Ungana hiyo hiyo Joshua, hiyo hiyo. Ingia basi uone.
6.
46.
Kilomita 46 jamani.
Ah, saa moja.
Tutakiwa kupoa yani.
Saa moja hatutoboi.
Na bodaboda wenyewe hata hawaelewi kituo ni wapi.
Bodaboda haelewi kituo ni wapi?
Ah, yani tumeuliza kuanza kuuliza mmetokea wapi? Sasa ndio swali linaloulizwa.
Haya sasa. Tumerudi kwenye barabara zetu.
Eh.
Joshua mpaka Kitulo ni kilomita 46 eh?
Tuongeleaje swala la barabara kukuta barabara imefungwa?
Ah, mwanangu hiyo inatokea hiyo mzee.
Hii story ni mara ngapi inajirudia?
Barabara kufungwa.
Eh.
Yaani mbali. Ah, ndio kitu pekee nimeweza kuambia. Mwanangu hii barabara hii. Noma mwanangu noma. Yaani hapa mzee baba hapa. Leo Tigo ni leo itaisoma namba leo.
Unasema?
Leo Tigo nitaisoma namba.
Lakini sio mbaya sana kama ya jana.
Shida leo ni kwamba ina utelezi, mvua imenyesha.
Bwana anakuta nani? Charity. Tumekupa Mungu zaidi ya miezi 5. Maana hata mimi mwenyewe sipendi kuchukua
Bosi anahusika au naye ameshikilia moyo?
yaani kama miezi 5 hivi yani. Na ninavyokuambia yani mpaka bila chochote.
Dereva ndo mimi nimeushika moyo vizuri kabisa.
Yaani kwa
Pita, kuna gari mbele yetu inanesa hiyo. Sasa kwani una juhudi za kujiona kwani? Wewe nenda tu taratibu.
mimi
Hizo juhudi hata kama una malengo haya achana nayo kabisa.
yaani sasa hivi Charity hiyo hela sisi
Yaani at this point na vile tulivyokuwa na experience jana.
umeona?
Sasa wewe ukifika huko mbele kuna junction utakutana nayo, unatakiwa uende kushoto.
Mpaka hiyo hela hela
Oya. Sasa hivi hapa tupo Makete. We're still trying to catch ule muda wa kufika Kitulo kabla hawajafunga geti ambao ni saa 1. Tumeongea nao mpaka saa 1, kwa hiyo sasa hivi ni saa 11 dakika 47. Kwa hiyo tunajitahidi tufike kabla ya saa 1 ili tuweze kuingia ndani ya park. Na tumeshaingia rough road hapa sasa hivi almost kutoka Makete mpaka hapa, Makete kutoka mpaka Makete mpaka Kitulo kwa nasema kilomita 46. Wakati mara kwanza tunaambia ni kilomita 30 na ngapi? 33. So yeah, tumesha cover kilomita kadhaa. Hapa sasa hivi kwenye ramani nasoma bado kilomita 31. Sawa. Kufika Kitulo pale. Sasa I don't know. I hope barabara itabaki kuwa hivi hivi. Kusiwe kuna mashimo shimo makubwa huko mbele kwa sababu gari na kiangalia kwa gari kwa pembeni hapa. Karibu Afrika. This is Africa. Baada ya hapo kutoka kwenye hizi mishemishe zote Tigwan, tunaenda kukuogesha, tunakupa a fresh life, kila kitu kinabadilishwa. Boop, tunaweka vingine. But our point is, umeona Tanzania kwamba hizi gari zinaweza zikafine zikaishi vizuri. Tuliambiwa juzi kwamba hii gari action ni better kuliko RAV4. Now we are trying to prove it kwamba hii gari ni ngumu kinoma kuliko RAV4. Na mpaka dakika imeshakaa hapa karibu kilomita ngapi? 2000? Karibu kilomita 2000. And still iko vizuri. Kila kitu tunafanya kazi fresh kabisa. Hakuna kitu kibovu zaidi ya bush. Kuna bush ambazo zimeweza kusema zinapiga piga kelele kama zimekatika hivi. Lakini hicho ni cha kawaida. Other than that, Tigwan hoye. Hilux ishatangulia na hii kama ishafika sasa hivi. Ila angalia mazingira yalivyokuwa mazuri mwanangu. Yaani porini. Unamuona Captain Slow anatoka kule. Imagine ulikuwa na nyumba huko. It's fucking amazing, bro. Anyway, tuko na Captain Slow na Kiredio. Hawa ndio victims ambao tulikuwa nao kipindi kile cha golf. Tulivyo test golf Kimbiji tulikuwa na hawa, leo tuko nao huku huku porini. Makete huku tuko na Tigwan. Au sio? Sasa tuendelee safari.
Ndio na safari
Hapa inasoma kilomita 31 bado.
We are ready.
Kwa hiyo tuendelee.
Yes.
Hebu au nani? Naomba nipige picha na
Ha, you better do this, man. Mimi napiga picha vibaya. Please help me.
Kuna rekodi kuna piga picha.
Wewe unadhani mimi na bibi wangu hatupendi picha?
Unaona amekata picha, amekata miguu. Arudi kidogo. Si ndio?
Eh.
Dada. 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 Mwambie arudi kidogo, arudi kidogo. Niepuke tu sehemu hii. Hapo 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 hapo. Hapo.
Damaka ile ikapata wapi?
Mimi nilikuwa nimemuuliza tu kwa upendo.
Na upole.
Amenipa majibu mazito ambayo sikuyategemea.
Mimi nilitaka iwe between us.
Sikatai, lakini Johari alikuwa ameshahisi jibu.
Majibu ya kunong'onezana.
Johari alikuwa ameshasoma akili yako.
Ungemwambia hapana.
Jibu ni moja.
Nimeshindwa kukataa kwa sababu imeniuma.
Na inauma sana.
Abiria wangu wa Hilux, naomba nitoe pongezi kwa Manka.
Kabila Rungwe.
Manka alikata baridi. Kuna muda tulikuwa tunateseka na baridi.
Akalikatilia mbali.
Kwenye gari.
Fanya tupige ndani ya muda.
Manka.
Eh.
Hapo ukiangalia video za Hilux utafurahishwa.
Mm.
Yaani mpaka alikuwa anatupigia kelele huko njiani. Imagine.
Ilikuwa natembea.
Mbaya ni kwamba hizo video zimeshutiwa na Samsung.
Unataka kusemaje?
Kwa hiyo
Sema tu.
Ah, unataka kusemaje? Utakuwa sikuonyeshi.
Mshikaji wangu mmemkata alafu mnategemea nini?
Mimi nimemnong'oneza, yeye ndo ameweka public.
Kwa hiyo okay, mimi nataka nijue kitu kimoja. Watoto mmekubali kwamba Hilux inakimbia?
Yuko vizuri.
Ni noma.
Eh?
Yuko vizuri.
Ni noma eh?
Hilux ni zaidi ya Hilux. Leo tumejionea.
Hadi LX amekaa leo. Ananikuza.
Yaani unakuza kupiga taa.
Yaani katupigia taa, yaani
Imekubali.
Tutakuwa tuko vizuri.
Yaani
Sasa ndugu zangu wametoa vichwa madirishani. Yaani kelele, yaani badi. Yangu hata ikikosea kidogo pale.
Spidi 120 tupo hivi. Tunaongezana na ile Land Cruiser.
Au ni abiria wa Rungwe.
Abiria wa Rungwe tulikuwa tuko
Rungwe Express.
Hilux bado kidogo igeuke ndege.
Niambie bado uko sawa.
Alafu kwa ikote kule. Kumbe tulikuwa tumeambiwa tukifika muda wowote tunaingia. Yaani taarifa ilikuwa Tulikuwa mna limit, yaani tulikuwa tushasema.
Wait, kulikuwa mna limit?
Kwa sababu tulikuwa tushasema yani. Yule Sagidi si Sagidi. Ameniambia, nyie taarifa yenu mnayo, yaani kweli mnaingia muda wowote.
Mimi nimewaambiaje tuko njiani?
Tulisema lakini.
Nimewaambiaje tuko njiani?
Hizi taarifa kwamba ipo.
Pia Bro Ima, Manka aliongea kwa swala la imani.
Sasa mngetembea na imani yangu, mngetembea na imani yangu.
Tulikuwa tukuamini.
Hiyo ndio shida.
Unakuja na imani ya mkemia.
Mngetembea. Mimi nikawaambia no, yani hata tufanyeje hawawezi wakatukatalia. Tukakemp pale nje ya geti yao.
Unaongelea kwa imani, eti tuamini.
Lakini Yule amesikia Manka hajasema kwa imani, amesema kwa taarifa.
Alafu mimi nikawaambia, mimi nimewaambia kabisa hatuwezi, yani hatuwezi.
Kataliwa kuingia.
Yaani tunafika pale tunaambia mimi nina taarifa yenu.
Imagine tumetoka
Kwa hiyo mngiingia tu muda wote.
Tusingekataliwa. Kwa kumbe kuna muda mngeenda tu na imani yangu.
Iko vizuri.
Alikunywa na nini?
Niko na nini ile jamani?
Na embe.
Imani ya Manka ilikuwa.
Unaona mimi sasa hivi nakunywa kahawa na nini?
Abeli.
Ah,
Imani ya Manka ilikuwa pale gari ilipoharibikia.
Ah, mko vizuri.
Tulijua tu hamtapandisha. Manka akasema tuwasubiri. Mimi nikagoma, nikamwambia mimi Abeli aliniambia huku nitembee tuwai.
Ah, tungechelewa kinoma lakini.
Imagine vijana, nimewaambia pale mlipokuwa, nikamwambia jamani tuwasubiri hapa.
Lakini Joshua alikuwa na action very direct, ndio maana ule muda tunaambia kuwapigia simu. Nikawaza nikamwambia hapa tuna lose. Bora yani option iliyobakia sisi na wote tuli discuss. Tukishindwa sisi tunarudi Njombe. Hapo kesho tunakutana Makambako.
Alafu sikia sisi tulichoamua, tusema tunawahi huku na tutarudi.
Alafu tukasema tumerudi
Tukasema tutarudi
Tutarudia. Yaani tuwahi tu hapa tuambie kwamba tumefika, alafu tutarudia.
tumewaka kana kwamba. Alafu tunarudi.
Lakini sasa umeona distance ilikuwa kubwa, parefu.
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 Yaani pale sio pangewatia uvivu.
Kwa nini alikuwa anatuambia tu kwamba ni hapo, lakini tungerudi kwa vibe tuliokuwa nayo.
Tungerudi
Yaani tulikuwa
Na mziki wa Hilux.
Tushajilock, yani
Tushatoa vichwa nje hapo, tushapigwa na upepo wa baridi.
Hatuachi mtu nyuma.
Hapana.
Tukasema hatuachi mtu.
Noma sana.
Yaani kwa sababu oya, the road is fucking stressful mwanangu. Yaani the road is fucking stressful.
No, it depends on the type of car.
Ah, Basi niseme kwa sisi watu tuliokuwa kwenye Tiguan, the road is fucking stressful.
For real.
Yaani no.
Yaani Manka alikuja kuharibu pale hapo tupa shots.
Kweli. Sasa afadhali tunafika hapa unakutana na energy mwanangu. Imagine umeteseka huko, alafu unakutana na low energy, watu wamepoa, si unaweza ukaumwa. Haki ya Mungu, homa inaweza kukuingia mwanangu. Nakwambia.
Na hii baridi.
Na hii baridi homa inakuingia.
Ah, tulikuwa naimba Tanzania.
Kwa hiyo kitendo cha kuwakuta mna vibe. Ah, ile afadhali.
Ikaondoa nani yote ile.
Stress nzima barabara. Oya, tumefika sehemu, yani tumetoka kuachana na ile sehemu ambayo jamaa lori limeziba.
Ile lori
Tumetoka kuachana na ile sehemu. Tumetembea kidogo ndo tunaanza kushika mwendo. Tunakata kona tunakuta kuna magari mengine matatu.
Ile sehemu Hapo ndio ilikuwa mbaya zaidi.
Watu wangu wa Rungwe. Watu wangu wa Rungwe.
Rungwe Express.
Tuwakishe mama, tuwakishe.
Mama. Tutafanyaje sasa? Sema neno moja.
Hatukupingi.
Na hii baridi itatoka.
Na utakuwa umebarikiwa.
Cheers, guys.
Cheers jamani. Oyo. Ah.
Nyerere alikataa ukabila. Nyerere alikataa ukabila.
Sio ukabila jamani.
Sisi wote ni ofrutas, hakuna cha Rungwe wala cha nini. Sio
Haya ni mapendo.
Piga kelele kwa watake.
Mimi watu wanashika vikombe, mimi napewa maji. Kweli mimi wakupewa maji.
Jamani. Watu wamezidi. Utachagua baridi au moshi?
Kuna mawili. Yaani hapa ni black and white. Hapa ni black and white.
Unachagua baridi?
Unachagua wewe sasa. Uteseke na moshi upate joto au ukae nje ufe baridi. Kameramani hapa anakwambia amekunja sura ambayo ameamua yeye achague baridi. Huyo kaenda zake.
Hapana eh? Hizo kuni ziwekeni vizuri hizo.
Yaani hizi kuni hamwezi kuamini.
Hizi zimezidi kwa sababu moto ni Moto ni mkali kinoma.
Ndio moto mkali. Kwa hiyo inabidi tuzidishe nyuma.
Tafuta yenyewe kwa juu upate njia tu. Hapo jamaa kutoka watu wengine wanaweka chini kabisa. Utaamka umeoga. Kemia unataka nini? Baridi. Sogeza mkono hapa basi. Yaani si binadamu tupewe, si tupewe.
Baridi huko nje tunalalamika. Kwenye moto tunaanza kulia tena.
Nijitoe hapo.
Wanaanza kuenjoy moto wa kuzimu ndio huo.
Umeona yani? Abiria rungu.
Wewe unataka baridi.
Neema anachochea.
Tukafika sasa hivi.
Oh, kuna kivanti hapa jamani.
Moshi upo dada. Isiweza uchague kula moshi au uondoke.
Kuna mawili mamangu. Black and white.
Yaani hapa.
Ukae upate joto na moshi au uende nje upigwe nini?
Kuna vikombe vingi nyuma yangu, hebu vitoe.
Hivyo si vya kwenu wawili.
Alafu nishamwaga sasa.
Abiria wa Rungwe.
Amepata nyayo zamani.
Abiria wa Rungwe wamewaka, wamemwaga pombe.
Jamani, abiria wa Rungwe huyu ni mtu wa pili sasa. Kuna mmoja alimwagia bia kwenye tenti.
Jamani.
Tuache abiria wa Rungwe, tuko vizuri.
Hii gari sweet, hii Hilux hiyo akipanda kina Joshua tuiandike waka waka. Kwa sababu watu humu ndani wanawaka ise.
Oh, bomba nitaje jina lako specific.
Sio dereva. Ukipata gari na Joshua na watemu wote eti kama familia yangu. Yaani unajua Joshua na masiara. Juzi anakwambiaje? Show mimi niko huku na familia yangu, afu na mimi nimekaa nyuma pale na Joshua anasema niko huku na familia yangu. Nikasema Joshua kweli? Kweli kabisa mdogo wangu, mambo gani sasa?
Abiria Rungwe wote tuko
Wao leo.
Yaani
Hatuna baya.
Unaweka pale pale.
Yatima.
Abiria Rungwe wote leo wanalala kama korosho.
Toka hapa.
Wanajikunyata kama korosho. Unajua korosho ilivyojikunyata? Usipojikunyata kuna leki uamki. Sheria ya kulala hapa peke yako ni kujikunyata.
Wengine tunaanza usiku.
Usiku wa manane.
Hatulali.
Sikia Damanka? Sheria ya kulala peke yako ili eneo ni kujikunyata. Bila hivyo uamke asubuhi. Kwa hiyo jamani, jikunyateni.
Hamna mtu anayelala.
Tafuta mti wa mzaituni.
Tafuta zaituni huko.
Tafuta mti wa mzaituni ukautikise.
Au kamchumie maua.
Tafuta matango na buku.
Tafuta mti wa mzaituni utikise.
Tafuta maua.
Hapa ndo
Autikise.
Oya, sikilizeni jamani, sikilizeni. Ah, mambo yako serious. Sawa, mimi nimekosa sehemu ya kulala hapa mnacheka.
Sisi tumekukaribisha.
Mmenikaribisha na lala wapi sasa? Hata kama yani unajua kuna kulala kama korosho, kuna sehemu ya kulala. Kulala kama korosho hata sehemu ya kulala hauna.
Kulala kama mishikaki.
Sisi yatima haina shida. Yatima tunajua.
Sikia. Kwanza nimefurahi sana kitendo cha kuamka asubuhi kwa kukuta team Hilux. Wote mmeweka magodoro chini.
Hatuna baya.
Team Hilux nzima kwanza nimekuta imelala zake chini, weka godoro fresh wamejifunika.
Hatuna mengi sisi.
Na leo tena.
Na leo tena.
Na leo tena tuna space yetu kabisa.
Si shughuli ya matenti kufungua kufunga.
Sogeni huku.
Ni kipengele.
Mbona mnateseka?
Mazito haya kusogea.
Jamani, shike sogeze.
Kwani
Yaani Joel wewe ndio unatakiwa usogeze.
Mimi sipati moshi hapa. Mimi sogee huku.
Twende
Hatuna shiko.
Mnahangaika.
Katikati. Ulijua nani?
Mazito.
Mnabeba?
Usibebe.
Ah, mwezi.
Moja kilo 60.
Yaani hii ni kama kumsaidia Kaburu kujenga nyumba afu huna sehemu ya kuishi.
Alafu angalia vijiko.
Kumsaidia Kaburu kujenga afu mimi sina nyumba ya kuishi. Mnasogea hapa, mimi nitasimama wapi sasa? Mimi sikuwa nimesimama muda wote hapa.
Kaburu ndo nani?
Kaburu wewe na wenzako.
Unatusema kwanza?
Ah, tumekupa hifadhi.
Oh.
Ngoja niamalize kwanza. Ah, hamna msaada wowote.
Tafuta mzaituni.
No way. No fucking way.
Yako iko wapi? Yako
Manka njoo.
Wewe mzaituni, Lema kanunua mzaituni Songea 1500 tunda moja. Wewe ushaiona wapi? Tunda moja mzaituni 1500.
Alafu moshi usitie majaribu.
Pia Walter. Wala dada wakai mbali mwanangu.
Eh?
Wala dada wakai mbali.
Lema umesikia? Ah, umesikia kwamba wadada hawakai mbali?
Usiambie hicho wala dada akae mbali.
So wamesema nakaa hapo chini getini.
Kwa hiyo
Mi haya.
Eti.
Leo mimi nakuwa Ima 2.0. Leo umesikia Damanka? Leo mimi nakuwa Ima 2.0. Ikishafika saa 7 mnashangaa tu gari imewaka nchui, mtu sipo.
Saa 5 asubuhi kesho ndo naonekana.
Unasikia nani?
Labda uruke na mapundamilia.
Nani huyu Joshua?
Farasi.
Ameomba stiki.
Tume maua.
Sasa wakawa hawana stiki. Si wakachukua kiberiti njiti wakavikana na vichonga.
Wakamchongea haki ya Mungu. Joshua.
Tafanyaje sasa?
Joshua.
Uko hifadhini.
Wewe wamekuchongea njiti za kiberiti.
Hii mwanangu nimeshangaa tu. Si Eh.
Noma.
Na kisu.
Ila nini? Hii ama anachongewa pale akasema haki yake.
Jamani, mbona tusogezee huku?
Hii ni huduma kwa wateja.
Nilitoe kabisa kwa sababu hata moshi.
Weka kule hapo hamna watu.
Tumeyakoroga
Kwanza pole pole.
Ndio kwanza tumeanani.
Tumeyakoroga.
Kesho tutamke nao mapema asubuhi.
Ah, ndio inaleta moshi.
Eh, wewe usiwaze, tutacheki kesho asubuhi.
Utoe kabisa eneo la tukio hapo unatuumiza.
Ah, umetisha timu Hilux.
Ah, Jojo.
Yale lengo lako
Sio mara yake kwanza kuja huku jamani.
Alafu lengo lako sasa ni sisi anaweka bebi wangu mwekee moshi.
Ah.
Ame, mimi nimekalia Joali.
Ila hapo unajua nini Jojo? Ulichofanya tumeondoa moshi. Hii sehemu haina moshi. Kwa hiyo Abeli kama wewe endelea kushuka. KPI,
Mimi nimekalia ndoo.
Endelea na kazi.
KPI kwanza.
Eh, kazi kazi.
Muda wa kuja kukaa tutanzania KPI ya Abeli.
Asante. Ah.
Yale umeangusha simu?
Mission ya ponyaji.
Walter. Walter na mimi KPI mwanangu kushoot. Wewe KPI yako kupata wa kulala mwanangu.
Si ndio? Hapo sasa wajua.
Unajua gari hizo hapo mwanangu.
Asante bwana.
Hey, mambo.
Jamani, Kimayo atakuwa nikaba.
Mlimbwende. Captain Slow bado amekaza.
Hey.
Huo ni wivu tu.
Utalala na maua leo.
Nyuma imekabwa na
Atalala na maua leo.
Tukitembea security bwana mnaweza mkatua.
Sasa sikilizeni.
Security wale
Jamani, tu conclude kitu kimoja. Tumetoka Nyasa. Yaani tumetoka Dar, tumeshuka Nyasa. Lowest point, sasa hivi tuko kwenye the highest point. Kwa hiyo tuna haki ya kucelebrate kwamba tumeachieve kufika the highest point ya Southern Highlands. Umeona? Hapa juu hapa. Lakini sasa kitendo cha nyie kusababisha mimi hapa juu hapa yaani kote huko chini huko mjahangaika na mimi. Alafu tumefika hapa juu ndio mnaanza kuniharibia mambo yangu. Ah, hiyo sio sawa. Sio sawa.
Yaani sehemu yenye baridi.
Sio sawa. Sio sawa.
Kwa hiyo unasemaje?
Ah, mwelezeeni hamna kitu mimi nimefanya. Eh?
Wewe lete mzaituni tu hapa.
Jikuta maji. Baridi.
Kiukweli.
Kesho tunaamka asubuhi, tunapika chai.
Saa 3.
Ngoja kwanza. Majiko aje saa 5 asubuhi.
Eh,
Saa 3 na
Saa 3.
Saa 3.
Msisahau kuna kilomita 300 kesho.
Nyewe tuna utani.
Saa 3.
Saa ngapi? Saa 1.
Mablanketi yapo.
Kikawaka huko. Eh, ngoja nikaketi kiti huku kwanza kidogo.
Saa ngapi aje kuwasha?
Walter.
Saa 3, saa 3.
Huu ndo muda nenda kapambanie pa kulala.
Ndio muda kupiga nani.
Walter kaenda kamkabe akiwa private.
Wana mablanketi ya.
Shanyasa.
Hola.
Unaenda
JJ. JJ. Hola.
No way.
JJ.
Nada pekusi.
JJ.
Nada pekusi.
Hola JJ.
Hakuna kitu kama hicho.
Eh?
Hakuna kitu kama hicho. Hamna. Bro, wewe kunisnitch mimi?
Mimi Wewe tatizo lako umestuka.
Ah, hakuna. Ah, mimi nimeshaelewa.
Umeelewaje? Yaani nani kaongea?
Ha.
Mimi sijaongea chochote. Nimegeuka tu kuweka kinywaji.
Ha.
Nimegeuka tu kuweka kinywaji.
Ah, don't touch me.
Sikia.
Don't you dare.
Basi tuingie kwenye.
Hakuna. You're not singing with me.
Kwani wewe
Kubali kwamba leo unalala nje. And there's no way.
Unataka hata mambo ya huruma ndio
Leo sina huruma na wewe kabisa. Kubali tu kulala nje. Ungana na Ima. Ima analalaga mwenyewe. Kwa hiyo au Ima anatokaga, unaweza kutoka.
Basi mimi naondoka na wewe kitandani.
Hamna. Njoo nikukabidhi kwao. Hilo tu usijali. Dada, huyu kijana hana pa kulala. Naomba mumsaidie.
Hii blaza, hii mechi ngumu kidogo. Hebu ngoja tukapange. Hii mechi ngumu kidogo.
I was not expecting that kabisa.
Hii mechi kidogo ngumu.
Sasa shida kabisa.
Yaani kilichotokea Walter ni kwamba ameenda Walter alikuwa na plan 1, plan A na C. A kabuma, C ni kwamba akataka bluff kwamba ili nikose pa kulala naweza nikaenda kuna dada wanaweza kunipatia sehemu ya kulala. Mlimbwenda kaambia njoo. Ngoja kukabidhi kabisa kwa
Akaambia sitaki shida.
Akamwambia, dada huyu kijana hapa kulala. Naomba mumsaidie.
Hili jambo lishakuwa kidogo. What the hell would you say?
Walter, nilikuwa nakusubiri. Walter, naomba kuwekea nyumba yako. Walter, come here.
Hey.
I was born in the streets to the day that I die. Holla, holla, they haters hate that I finally made it. Take a look. Tunateseka baridi.
Hey.
Whoa, whoa. Walter, pata kitu cha moto.
Wewe Joshua ana kitu cha moto zaidi.
Pata kitu cha moto.
Hey. Hey. Hey.
Noma, noma.
Ehe.
Ngemia. Wote watu kila mtu akusaidie.
Yaani sitaki kuteseka kwa ajili yenu. Kwa naombeni tu mnisaidie.
Joshua. Kidogo.
Nisaidieni jamani. No. Naomba nisaidie.
Naomba umalizie.
Jamani, jamani, jamani. Malizia yote hapana.
Yote.
Hapana, hapana.
Hebu shusha huko.
Ima, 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 ima.
Hadi Mungu apende jamani.
Yale maji yaliyomwagika.
Hey.
Ilikuwa nyingi.
We don't know. Funikeni ongezeni na lingine juu.
Wote anasema kausha.
Tuongezeni shuka bwana, haya
Walter is trying to kill two birds.
Tunafanyaje? Angalia eh.
Tayari.
Tuongezeni shuka basi. Baridi.
We pronounce you.
Okay.
Walter amke, wewe Walter.
Walter siamke.
Walter anaweza siamke. Walter amka bwana. Ulikuwa utani tu. Ulikuwa utani. Tunakuomba stejini.
Ukauke yani.
Au uunge.
Takiwa atulie kimya. Tunalala hapo hamna mtu anawaza.
Ima please, moja tu.
Hii moja hii.
Ndio hiyo hiyo.
Hii moja hii.
Hadi tuletee twende tumeweka mikono.
Tutasleepwalk humu ndani. Tutamkiana kwenye corridor.
Moja tu.
Kashaiona 80 yake, kashaiona.
Kashaiona.
Wanamlazimisha.
Peer pressure sasa. Peer pressure unajua ni BMW na 260.
Umemiss bwana. Amka, Walter, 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 sikia. Walter, kaa hapa. Kaa hapa.
Mimi jamani wengine.
Noma sana.
Mtanifanya nitafute bodaboda.
Juliana.
Oyo!
Juliana.
Oyo!
Take me back to the city. Where everybody knows that.
Oh!
Masi, Masi. Ima.
Hey.
Weka manyoni.
Kapata bodaboda. Nitampigia pande bodaboda.
Sasa tunaamka tunanong'ona.
DJ Pepe jamani anahitaji.
Ndio.
Anahitaji simu. Oh, oh, oh. Eh. Eh.
Eh.
Kemia.
Kemia.
Twende, oyo.
Inatosha, inatosha.
Hey.
Cocktail hii utatafutwa.
Yeba.
Napenda kutoa shukrani. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa watumiaji wangu. Mmenifurahisha.
Tunasema asante na wewe.
Hatimaye. Tumekataa hizi mambo, tumekataa. Tumekataa hizi mambo.
Basi na huko na wewe.
Tumekataa hizi mambo.
Kama timu korosho.
Oyo.
Korosho tumekataa. Tunapiga vita vikali.
Timu korosho.
Hii ni kama hii ni miaka 30 jela.
Kwenye hii state tuliopo.
Na milioni 2 kwa
Wana nguvu.
Kama Roman Empire. Yaani na sheria zao kama Roman Empire.
Timu korosho.
Timu korosho tumekataa.
Tunavunja haya mahusiano haya. Tunayakata.
Haya mama basi.
Yaani kuna mtu hapa yupo kwenye dilema ni Walter. Should I sleep? No.
Tuwekee nyimbo za Jamaica.
Atateseka.
Ongeeni sana kama jambo ambalo yani tuko vitani, tuko vitani.
Oh. Oh. Oh.
Anafanya nini huyu?
Hakuna kulala.
Joshua, chomeka sabufa imechomeka. Nasikia bezi imepotea.
Naombea safari.
Mnasema watu wanalala saa 6 leo zamu yetu. Hakuna.
Na naombea kwa Bwana. Kuna simba huku.
Hakuna kitu kama hicho.
Tunalala saa 6.
Kuna mbona lala nje jamani. Naomba.
Leo kimewaka hapa hapa.
Jamani.
Mimi nadhani ni mida ambayo yani watu wapewe.
Nini? Watu wapewe nini?
Nini? Wafanye nini? Wapewe nini?
Yaani kwa bahati mbaya sana kitu kiko on camera. Hebu tukusikize unataka kusemaje?
Hebu pita kule kwanza uvimbe. Pita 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 pale. Watu wapewe nini? Hebu sema.
Usikie tu kabisa.
Sema. Watu wapewe nini?
Wanataka fanya nini?
NBC njoo.
Ndio kwanza usiku wa
Kwani
Nini? Unataka kusema nini?
Sema.
Eh?
Sema.
Peer pressure.
Sikia.
Nini? Watu wasema nini?
Ah, sikizeni.
Sema.
Sikizeni, ngoja, ngoja, ngoja.
Nini unataka kusema?
Ngoja nisikizeni basi.
Kwamba hali ya hewa mbaya.
Hali ya hewa ni nzuri.
Hujatosheka au?
Ehe.
Hujatosheka.
Mimi Nimeshiba.
Njaa inauma.
Nini sasa?
Hakuna Hakuna shida.
Shida ni nini?
Ulikuwa unataka kuongea.
Unataka kusema sema shida ni nini?
Uli muda watu wapewe. Wapewe shot zao, shot nyingine.
Arudi kwenye point.
Sema wote.
Sema. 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 Shida nini?
Hakuna shida.
Ila ni nini?
Kama hamna shida unataka nini?
Unacheka. Huyu gari anacheka, yaani anacheka.
Ah, mpaka saizi hakuna shida yoyote. Mpaka usiku wa manane.
Twende Mr. Wasa. Twende.
Bado
Sasa Ulikuwa unasema nini?
Unaongea nini wewe? Twende.
Sisema chochote. Mimi nimeongea saa ngapi?
Hicho kitu hakijatokea bro.
Sijawahi kusema mimi. Sijawahi kusema chochote.
Waiting you love.
Oh.
Baby waiting
DJ utatua. DJ utatua.
Kiukweli.
DJ zima mziki tu.
Mimi siku
Muda wa nanili. Muda wa Kairu.
Mimi sikuwahi kujua kama Watanzania hatuko huru.
Oya sasa hivi.
Watanzania hatuko huru.
Muda wa Kairuki. Muda wa Karaoke, muda wa Kairuki. Kama muda lini?
Kairuki.
Kairuki.
Sijawahi kujua. Sijawahi kujua kama Watanzania. Ngoja kwanza, msingi. Ah, sio kwa nimewaka. Ehe. Twende, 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 twende show tumalize hapa twende ndani.
Wangu. Na najaribu ku keep this very easy and short and brief as possible kwa sababu tumeshafika Kitulo baada ya kuteseka sana. Yaani mambo ni yale ambayo tunajifunza kila siku. Hizi mambo ya Google Maps huku porini huku tunapotezana tu. Tuambia kilomita 40 na ngapi? 46 sijui.
Ndama sio 70 sio 80.
80.
Unaona. But anyway tumefika Kitulo National Park. Baridi ni kweli ipo. Baridi ni kali kwa sababu sasa hivi temperature inasoma 10 degrees Celsius, eh?
Eh.
Yeah, it's very cold. Hata mavazi yenyewe yanaonyesha. Kwa hiyo yeah, sasa hivi watu wanaendelea kuenjoy, watu wana have a good time. And this is the reason why tunafanya hivi vitu, kwa sababu ya kujaribu kurefresh, lakini pia hata kutembelea nchi. Kwa hiyo ngoja tuendelee kuenjoy. Alafu kesho tutaangalia Kitulo kidogo, and then our next destination tomorrow is Mufindi.
Kesho.
Sehemu kijiji kimoja kinaitwa Lugoda. And spoiler alert, hiyo ndo sehemu ambayo sisi tulisoma sekondari. Iko ndani kinoma, ni katikati ya msitu wa Sao Hill, ambao apparently lenyewe ni mmoja kati ya msitu mikubwa sana Afrika Mashariki. Kwa hiyo yeah, kutoka hapa mpaka hapo ni kilomita 370 na ngapi sijui. 370 na kitu
Sio 328.
au 328 or something, ambao kuna kama kilomita 90 au 100 hivi rough road, eh? Alafu yeah. So
Ila hatuwezi tuka close bila kumsifia Tigon bwana.
oh yeah, mwanangu Tigon leo kiukweli ime over exceed our expectation jamani. Yani honestly speaking, tulikuwa tutegemea kama Tigon itatoboa.
Atatoboa.
Yani ilikuwa ni yani katika sehemu ambazo haikutakiwa itoboe ni huko, lakini imetoboa. That means we are confident kwamba the rest of the trip itafanya vizuri tu. Kuna some few issues lakini I think we can address them as fast as possible. Lakini so far ipo kama ligado, iko vizuri. Inatisha. And yeah.
Fresh.
So tumefika the highest point, the southern point ya Tanzania. Haya, sawa. So anyway, guys, let's call it a night.